To my channel. And also press this bell icon.
GB 64 mwamba kweli kweli, inasoma Simba inasoma Jayrutty. Mara baada ya mchezo wa leo kumalizika, mnyama Simba mabao 2-1 dhidi ya Pamba Jiji. Furaha, tabasamu. Unaona una smile sana.
Sio unasoma Jayrutty, unasoma Simba. Alafu unamsoma nani mwamba, unamjua?
Huyu ndio yule tajiri nani wanamuita?
Huyu Deus Kaisire.
Ndio huyu mwamba.
Tajiri mkubwa huyu wa Musoma. Huyu ndo Deus Kaisire. Yaani hivi ninavyokuambia huko ana furaha tele juu ya Simba yake. Umeelewa bwana eh? Yaani ana furaha. Na leo asubuhi alinipigia simu.
Akakwambiaje?
Bwana hii mechi ngumu. Nikamwambia mechi ngumu lakini mechi ngumu lakini tuna pointi ngapi?
Alikwambia mechi ya leo hapa.
Tunahitaji pointi 3 na goli zetu kadhaa. Na usiwe na wasiwasi. Kula mtoli nyama utazikuta chini Deus Kaisire. Lazima tupate nini? Tupate pointi 3 na kweli tumezipata. Kanipigia simu tena baada ya mechi kuisha, ananiambia GB utafurahi leo jioni.
Sawa, mpira umeuonaje? Dakika 90 zilikuwa ni dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 zilikuwa ngumu. Yaani kikubwa ni kumshukuru Mungu, kushukuru timu yetu imepambana, wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Tunawapa kongole, wametulia na wameipambania timu. Umeelewa bwana eh? Kwa hiyo kikubwa sisi tunachoangalia ni pointi 3. Sawa, mechi ilikuwa ngumu, mpira umepigwa kisawasawa, Pamba wamekuja, wamejikaza. Yaani wameonyesha kwamba Pamba ina uwezo wa kufanya nini, wa kupambana. Lakini jitihada walizozitumia tunajua zimetokana na nini.
Sawa. Wewe unajua.
Wametumwa na mtani.
Pamba.
Wametumwa na mtani.
Ushahidi unao JB?
Ushahidi upo, wametumwa na mtani. Wewe unafikiri wametumwa na nani?
Hapa waliweka
Wakikutana na Simba ndio wanakaza. Umeelewa? Lakini wakikutana na mtani wanalegea. Kwa vitu vya kawaida. Lakini sisi tushashinda, tumepata pointi 3 na tuko nyuma yao. Tunanusa harufu zao. Tuko nyuma yao, tunanusa harufu zao.
Tunapumulia.
Umeelewa? Harufu zao ni tamu. Kwa hiyo hatuwezi kuziacha.
Kama paka vile akiona au kama mbwa vile akiona.
Kama fisi vile. Fisi siku zote huwa akimwona mwanadamu anatembea huwa anaufuata mkono ule. Mpaka ukatike. Sisi tuko nyuma yao, tunanusa harufu zao.
Sawa, dakika za leo 90. Libasa Gueye anaweka kambani goli ambalo ni bora kweli kweli. Tuzungumzie bao ambalo amefunga Libasa Gueye.
Kwanza unajua assist imetoka kwa nani?
Hivi ni mwamba ama sasa?
Clatous Chota Dibluin Chama.
Baada ya kuingia tu mnyama kweli kweli ana.
Unajua Chama ni materialist player. Materialist player sio idealist, yule ni materialist. Sio ama idealist wa kutengenezwa. Chama atengenezwi. Chama ukimsema vibaya, yeye anakuja kuprove kwa vitendo. Kakaa benchi, kaja kaprove kwa vitendo kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani. Hii mchezaji wa mwezi mliompa huyu mtoto mmempendelea. Sasa angalieni shughuli. Kaingia dakika 2 tu anampa mtu pass line, mtoto anaingia ndani anaenda kufunga goli la ngapi? La pili na kuipa Simba nini? Point 3 na goli 2.
Sawa, pengine leo watu kadri dakika zinavyozidi kwenda pressure ilikuwa inaongezeka. Kwamba da, sijakaa bwana mtani akatangaza ubingwa leo leo hapa.
Unajua, ngoja nikwambie, unamkumbuka yule kocha wa Yanga anaitwa Sidi Ramovic?
Ramovic
Alizungumzaga nini?
kwamba ligi yetu
There is no intensity on our nini? On our league. Si umeelewa? Especially my team. Haipati kitu kinachoitwa game intensity. Na ndio maana hata kimataifa tunafeli, alizungumza Sidi Ramovic. Lakini mechi za Simba intensity ni kubwa. Na ndio maana sisi wachezaji wetu unaweza ukamwona Simba hafai, lakini akitoka akienda timu nyingine anafanya vizuri. Leo cheki, angalia well done anaoifanya nani, Jincha Zawa. Ni mchezaji anaimbwa. Mwangalie Kibu Denis anaimbwa, Elitiadi, mwangalie Fabrice Ngoma anaimbwa, mwangalie nani Mukwala anaimbwa, mwangalie Joshua Mutale anaimbwa.
wala pia
Kwa nini? Kwa sababu wanacheza katika uhalisia wa mpira. There are game intensity katika mechi zote za Simba. Na ndio umeiona.
ule ushindani bado unaendelea.
Ngoja subiri. Umeona mechi ya Simba na Mashujaa?
Nimeiona.
Umeona mechi ya Simba na Mashujaa? Intensity ya mechi ya Simba na Mashujaa inafanana na mechi ya jana na Yanga. There are quite different. There is no game intensity between Yanga and what? Si umeelewa? Na Mashujaa. Yaani intensity ilikuwa kwenye mdomo wa Jamhuri Kihwelo. Na mimi watu niliwaambia, huyo msisikilize maneno yake, hakuna mechi.
Ukajua mechi imemalizika.
Hakuna mechi, mechi imeisha. Umeelewa? Lakini angalia intensity walioipata kwa Simba mpaka tunawafunga goli 3 wale. Yaani unaona kabisa kwamba huu mpira, hii ni ligi. Umeelewa? Na ukitaka ligi kuangalia uhalisia wa ligi ya Tanzania kwamba ni ligi namba 5, angalia mechi za Simba, hakuna timu nyingine.
Ule ushindani unaonekana.
Simba na Singida, Simba na Azam, Simba na Pamba, Simba na JKT, mechi zetu zote ni do or die.
Kufa makupona.
Si umeelewa? Na ndio maana tuna timu bora, na ndio maana siku zote umeona dirisha dogo tulichokifanya.
Kwa nini dirisha dogo Simba tumefanya nini? Tumefanya marekebisho makubwa. Na timu imekuwa imeonekana kabisa kwamba sasa tuna timu. Kwa sababu ya intensity tunaopewa na vilabu. Tunajua kabisa huyu hatufai kaa huku, huyu hatufai kaa kushoto, lete huyu, lete huyu, lete huyu. Vyuma vile pale umeviona shughuli inayofanya. Tangu waingie wale wanajisaulisha hii mechi ya 29. Unbeaten, mwalimu hajafungwa mpaka sasa hivi, yule mwalimu tangu aingie hajafungwa. Wanajisaulisha. Lakini huku kuna unbeaten ambayo nani Bikla ilitolewa na nani? Na Dodoma Jiji. Sawa? Wamefanya kumpa tu Dodoma Jiji, lakini Bikla tumeitoa sisi Zanzibar. Na ndio maana mwamuzi alifungiwa. Kwani yule Lazimeni alifungiwa kwa sababu gani? Miezi 6. Kwa sababu ya goli la mwalimu. Ina maana unbeaten imevunjika siku ile Zanzibar. Si umeelewa? Lakini Steven Barker ina maana ni mwalimu ambaye mpaka sasa hivi mechi 29 hajafungwa mechi hata moja. Unbeaten. Na anachukua ubingwa bila ya kupoteza nini kupoteza.
Jibi, yapo maneno kusema kwamba Young Africans uwezo umepungua. Yapo maneno kusema kwamba Yanga baadhi ya wachezaji wa kigeni wameshuka viwango. Na jana watu baada ya kuisha nikaona Pacome Zouzoua wanamlaumu.
Hawajashuka leo. Si tumeelewana eh? Hawajashuka leo. Hawa walishuka kitambo. Ndio maana kipindi cha usajili mimi nilikwambia Kidevere Kiduka King Kimaraga. Unaelewa maneno? Unaposema Kidevere Kiduka maana yake tayari hao washapotea. King Kimaraga maana yake usione una kitu kingi kinapungua. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga kiwango chao kimeshuka, wanashinda kiujanja ujanja.
Yanga. Mbona wanamtumia alama Pacome?
Umeelewa? Yaani uongozi wao unatumia njia zisizokuwa sahihi katika kupata matokeo. Huo ndio uhalisia. Lakini ukiangalia kitimu, Yanga wana timu. Hebu nitafutie Libesegue pale Yanga. Edmund John.
Tuingie pale.
Nitafutie Aura pale ndani. Kuna Aura Yanga. Kuna Mpanzu Yanga. Yupo. Kuna Chama Yanga. Okelo ndo mfananisha na Chama. Hii ni dhambi. Yaani hiyo ni dhambi kubwa na utaingia motoni. Yaani ukimwita hapa Okelo eti umweke Chama alafu uwafananishe. Umwite hapa Aura hapa umweke nani? Umweke Pacome alafu uwafananishe. Yaani mchezaji ana mechi 5, no assist no goal. Alafu umfananishe na nani? Umfananishe na Aura. Aura ambaye alikutana na huyu Pacome bado wa moto, lakini alikuwa anakaa bench. Aura anafanya nini? Anaanza kuanzia African Sport mpaka wanakuja ASEC Mimosas. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna wachezaji Simba. Umeelewa? Huwezi kuwafananisha pale Yanga, yani wanaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Huo ndio uhalisia. Yaani Yanga pale labda unaweza ukamchukua nani? Hata nyuma sasa hivi huwezi ukamchukua Baka, unakuja kumtoa nani Tule?
Wao umewazidi kila sehemu. Yaani mmewazidi.
Au unamchukua Mwamnyeto unamweka kwa nani? Kwa Rushindiruku. Labda pale labda Diala. Umeelewa? Yaani ndo amna amna, si umeelewa? Yaani Diala. Na kutokana na tabia zake kwa uongozi wa Simba hawezi kucheza. Si umeelewa? Hawezi kucheza, lakini kiuhalisia Diala peke yake ndo anaweza kaingia kwenye kikosi cha Simba. Lakini upande wa kushoto Kibabage, umchukua cha nani? Chabalala. Chabalala umlete apambane na Kibabage. Umeelewa? Mchezaji ambaye tayari ameshaenda kuchukua mafao, kashachukua mafao yake, kajenga nyumba yake, sasa hivi kakaa. Si umeelewa? Na tulimwambia huko unakokwenda sio. Mifano uioni wenzio waliokwenda sasa hivi wako wapi? Umeelewa? Sasa hivi anakaa benchi anacheza boka. Sasa yule Shadrack Boka mfananisha na Kibabage. Hakuna namba 3 mrefu duniani.
Simba mna timu bora.
Sisi tuna timu bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Ni majungu majungu na fitina ndizo zinazoendelea, lakini tukisema kwani ubingwa unafikiri anachukua nani?
Timu bora inabeba ubingwa. Wanasema hao mabingwa.
Wao mabingwa utakuja kushuhudia.
Alama mbili ni nyingi.
Utaleta hii mic hapa. Simba asipokuwa bingwa mimi naacha kuzungumza na hizi mic.
JBL. Acha mimi nasema watu wanakusikia bwana.
Simba asipochukua ubingwa hii mic naacha kuongea nazo. Umeelewa?
Wanakusikia una
Nani atakaye, hebu ngoja, kwa nani atatuzuia?
Yanga yupo juu unajua.
Yanga atakutana tena na Simba? Atakutana na Simba?
Wamemalizana.
Sisi tunashinda mechi zetu, tunashinda mechi zake, afu utaona mwisho wa siku nani bingwa. Umeelewa? Mechi yao ya mwisho ya ujanja ujanja imeisha, ndio ile ya jana.
Basi.
Umeelewa?
Unamtegemea Azam amdondoshe Yanga?
Simtegemei Azam. Kwani wewe ulitumaini kwamba Dodoma Jiji atamfunga Yanga? Si ndugu moja wale. Ulitumaini kwamba atamfunga? Lakini mwisho wa siku this is league.
Kadondosha.
Ligi maana yake ni marathon. Anything can be happen. Mtafute mshabiki wa Yanga anaweza kuongea Kiingereza kama hivi.
JB bana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.